New ODM elected leaders in Busia County held their first meeting under their chairman, Governor Paul Otuoma, after being elected late last month. According to the Busia ODM County Secretary General, Fidelis Opeto, they have set strategies to revitalize the party's popularity, especially the opening of offices in each constituency, as well as bringing members together. Otuoma called on leaders who were defeated in the last election to unite and revitalize the party's popularity and assured ODM members that the contest will be free and fair in the 2027 general election.
Tunaanzisha ofisi zetu za sub county zote. Tunataka tuamshe chama kila mahali in all seven sub counties. Chairman ametuhakikishia kwamba hizo committee zote, hizo sub county zote zitakuwa zinafanya kazi kuanzia next week. Tunaenda ku brand all committees. Hizo maofisi zote zitakuwa branded na tutakuwa na meetings.
Saa hii Busia chama iko imara. Mnasikia vile wanasema kila sub county itakuwa na office, itakuwa branded na kazi iko sawa. Mambo ya uchochezi ndogo ndogo, kubali umeshindwa.
Sisi kama wana ODM, we want to be the party of choice here. And pia tunataka kuhakikishia wote ambao walikuwa wanaogopanga saa ingine mchujo ya ODM. This time tunafanya ODM kuwa democratic.
Yes.
So that we attract more members. Si ati mtu unakatalia chama ati watu wengine wasiingie.
Yes.
So I want to tell members ODM will be free, hata kwa nomination itakuwa free.
Kenyans who borrowed through the government's Hustler Fund.